Bwana Yesu asifiwe. Ni Ebenezer Emmanuel hapa, na leo tena sasa nataka niongee ni mambo mazito sana hapa, na nahitaji kwamba wengi wetu tuweze kufikishia wengi zaidi, ili wengi pia waweze kugundua siri ambazo baadhi ya watu waga hawazijui. Leo na kwenda kuzungumzia namna ambavyo watu unakuta wanazaa watoto wa aina tofauti tofauti, na wengi wanashindwa kujua na wanashindwa kuelewa. Wewe unashangaa tu una mtoto amebadilika, ameanza kuwa kahaba, au mwingine amekuwa jambazi, au mwingine kama mlivyosikia habari hata za watoto wanao trendi kwamba wengine unaona ni watoto wa maajabu ajabu, mara mwingine anabadilika na kuwa nyoka. Sasa tufuatane pamoja hapa haya mambo leo uweze kuyagundua kwa upana. Sasa twende moja kwa moja ili tuweze kuelewa mambo mengi zaidi ambayo yaliyostirika au yaliyofichika. Nataka niwaeleze kabisa, si kwamba kila mwanadamu ambaye mnayemuona hapa duniani kwamba ni mtu kama sisi tulivyo wa kawaida. Hapana. Naomba tuweze kuelewa, tutoke kabisa katika uchache wa ufahamu wa fikra. Naomba tuweze kuelewa kwamba sio kila mwanadamu unayemuona wewe ukajua ni mtu kama wewe. Hapana. Wanadamu tumegawanyika, tumo kwenye mifumo, tupo katika matabaka tofauti tofauti. Kuna mapepo kabisa ambao wanaishi duniani, majini, na wengine ambao ni wanadamu kama wanadamu. Sasa tusikilizane kwa makini. Tutaanzia eneo moja bila kupoteza muda. Yesu wakati anaongea na watu, kuna watu alipowaangalia akaongea maneno haya hapa. Sikiliza katika Mathayo sura ile ya 23. Mathayo sura ya 23 na ule mstari wa 33. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Angalia hapa, Yesu alikuwa haongei na nyoka, alikuwa anaongea na watu ambao wanaoonekana ni watu kabisa kama sisi tulivyo. Lakini kwa nini aseme enyi nyoka? Ni kwa nini? Kwa nje ni wanadamu, lakini kwa ndani ni nyoka, sio watu kabisa, sio watu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe, Yesu hakuwa mwanadamu. Kwa nje huku ni mtu, lakini kwa ndani sio mtu. Ndio maana watu wengi na wachanganyaka mpaka leo. Sikiliza kwenye kitabu kile cha Wafilipi. Wafilipi sura ile ya 2 na ule mstari wa 8. Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Yesu alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, kumbe hakuwa mwanadamu. Sasa ule wanadamu ameutoa wapi? Kwa sababu ana umbo na amezaliwa kupitia tumbo la Mariamu, ndio akaonekana kama vile ni mtu. Huku nje ni mtu ndio, lakini ndani sio mtu. Ndivyo na watu wengi walivyo. Unamwona huku nje ni mtu, ila ndani sio mtu kabisa, ni nyoka kabisa, au ni shetani kabisa, au ni pepo kabisa. Ndio maana kuzimu wana mafunzo ambayo wanaita watu wale wa faraki. Uchawi wa faraki anaweza akabadilika maumbo. Mtu akabadilika umbo la kutoka kwenye mtu akawa paka, akabadilika kutoka kwenye umbo la kuwa paka akawa mbwa, akawa njiwa. Ndio maana kuna wengi unakuta walipita maeneo fulani wanakuta kifuu cha nazi kinaongea. Si kwamba kile ni kifuu cha nazi, hamna, ni mtu kajigeuza. Sasa watu wengi wamezaa watoto wa namna hiyo na wameshindwa kujua kwamba hao watoto jinsi walivyo ni uzao wa nyoka. Sasa naomba tusikilizane, hawa watoto wanapatikana kwa mazingira gani? Ndio maana wengi mjiangalie. Unashangaa, mwanangu jamani, siku hizi amekuwa jambazi sugu, anakata vichwa vya watu, anauaua sana watu ovyo. Unajua kama huyo ni mtu? Mwingine ni kamalaya, yani kamalaya mwanzo mwisho kamalaya. Unajua ni mtu huyo? Wengine sio watu, ni majini. Umemzaa kabisa wewe mwenyewe. Nataka nikueleze kwamba unawezaje ukazaa majini. Sikiliza. Kwanza kuna watoto wanaoitwa watoto wa dawa. Mtu ulikuwa ni tasa. Mkumbuke kwamba utasa au ugumba huwaga ni laana. Ugumba sio baraka.
Utasa sio baraka, ni laana. Sasa na Mungu anapokuwa ameachilia hilo balaa kwako, anakuwa na sababu zake. Yamkini huyu mtu alikuwa kuanzia wazazi wake aidha walikuwa hawamjui Mungu kabisa, Mungu akaamua kupiga ule uzao, kuwatia utasa. Mfano, Mungu haga anaadhibu makosa ya wazazi, anakuja kuwapiga watoto. Sikiliza katika kitabu cha Kutoka, nigusie haya maandiko ili nayokwenda kuyaongea huko mbeleni muweze kupata mwanga mzuri. Tusikilize kwa makini hapa. Kutoka sura ile ya 20 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu anapatiliza maovu. Yaani kama babu alifanya uovu fulani au baba alifanya uovu fulani, mtoto anakuja kuadhibiwa. Sasa unaweza ukajikuta Mungu alifunga tumbo lako ukawa tasa. Sasa mtu akishajiona amekuwa tasa, hajui kwamba alifungwa kuwa tasa kwa sababu alikuwa yeye ameshamwasi Mungu. Anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anapewa dawa ili abebe mimba. Yule mtu atabeba mimba kweli. Sasa hivi unafikiri kwamba kwenye ile mimba, kwenye tumbo lake unafikiri kuna kitu gani mle? Wewe unafikiri anakuwa ni mtu kama wewe? Kumbuka shetani hatoagi mema. Shetani amejaa laana. Waganga wa kienyeji ni watumishi wa shetani. Aya, mtu mwingine anakwenda kwa manabii hawa, manabii wa kisasa wenye chumvi za upako, mafuta ya upako, vitambaa, keki. Unakula keki, unaanza kuja kutoa ushuhuda. Jamani, nilikoga silaga mtoto, sasa hivi nimepata mimba, mtoto amezaliwa. Unajua ni mtoto gani anayezaliwa? Unajua ni aina gani ya mtu anayekuja kuzaliwa? Unajua? Unaelewa wewe? Mnapenda kutoa shuhuda. Oh, nimekwenda kwa nabii, nilikwenda kwa mganga fulani nikapewa dawa, sasa hivi na mimba. Unajua umebeba mimba gani wewe? Ndio mnakuja kuzaa majoka. Kwa sababu misingi ya maisha yenu ilikuwa ni mibovu. Na wengine nikueleze kabisa, kwa kutokwa na Mungu ndani yako unaweza ukazaa mtoto kabisa ambaye sio jini, ni mtu kabisa, lakini kwa sababu hauna Mungu ndani yako anaweza kaibiwa. Akishaibiwa utaletewa kopi, unabaki na kopi nyumbani kwako. Ile kopi itakuwa inakuwa ya ajabu sana. Linaweza kaanza kuugua magonjwa yasiyoponyeka. Tibu na kutibu wapi? Unatibu kopi, halisi yashaibiwa, hayupo. Hiyo yote ni kutokuwa na Mungu. Ndio maana wote wenye situation hizo waulizeni maisha yao tangu mwanzo walikuwaje? Walikuwa ni watu kwenda kwa waganga, walikuwa ni watu ambao familia zao zilikuwa na miungu, walikuwa ni watu wasiotaka kumpa Mungu maisha yao. Hatimaye shetani sasa akaanza kuleta adhabu kwenye familia. Yaani Mungu unapomwacha ukamkimbia Mungu, shetani anakuja kuvaa familia yako wewe. Ndio maana watu mimi nawashangaa, wanasema nyinyi mmeokoka, sisi hatuwezi kuokoka, sisi tumechanganyikiwa. Bado tunakula maisha. Haina shida. Nyie semeni mnakula maisha. Shetani akija akianza kuwatesa na kuwasumbua na kuwatandika, mnaanza kutafuta watumishi wa Mungu, msitusumbue. Tunawaambia ukweli, kwa sababu tunapowaeleza habari ya kumrudia Mungu, kuacha uchafu waga hamtaki. Lakini shetani akianza kuwatandika, mnaanza kuwatafuta watu wa Mungu. Mnawatafuta wa nini wakati ninyi wenyewe mbona mlikuwa mnamtukana huyu Mungu? Ifike hatua sasa Mungu tusimuone kama ni mganga wa kienyeji. Unajua kuna watu wameshamfanya Mungu kama vile mganga wa kienyeji. Wamefanyaje? Wamefanya hivi. Mtu anajua kabisa hataki kuacha dhambi, hataki kuacha kabisa uovu. Amepata shida, anataka eta kaombewe ile shida yake iondoke. Yaani wewe utumie uzima wako kuzidi kumtukana Mungu, si ndio? Mungu sio mganga wa kienyeji, maana waganga wa kienyeji ndio mnakwendaka kule. Ukirudi huko unaendelea na uzinzi wako, unaendelea na ulevi wako, unaendelea na kuvuta bange, kwa kuwa ule mganga wa kienyeji ni mtumishi wa shetani. Ndio mnarudi huko bado mnafanya na maovu. Unaposema unamkuja kwa Mungu, unamrudia Mungu, lazima ukubali kuacha dhambi na kugeuka. Sasa bahati mbaya ni ipi? Unakuta watu mmeshikwa na matatizo, mnaamua kwenda kwa hawa manabii wa feki, hawa mitume wanaotumia chumvi, mafuta. Wale ni watumishi wa shetani. Wanachokifanya, nisikilizeni vizuri, iko hivi. Kumbukeni nimewaambia kwamba kuna watoto wa Mungu Na kuna watoto ambao sio wa Mungu. Hebu msikilize kwanza hapa katika ile waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Sasa unanisikiliza vizuri? Kuna watoto wa shetani na kuna watoto wa Mungu. Hawa wa shetani wanazaliwa kabisa kama tunavyozaliwa sisi. Sasa shetani huwaga anafanya kitu kimoja. Anapotaka kutengeneza imani fulani ili watu waiamini ile imani, iwe labda imani ya waganga wa kienyeji au imani ya manabii hawa manabii feki wa chumvi na mafuta. Shetani huwaga anafanya kitu kimoja. Miongoni mwa wale watoto wake shetani nao wajua yeye ni wana wa nyoka kabisa, ambao ni majoka. Huwaga ana uwezo akaweka ugonjwa kwenye mtoto wake mmoja. Akishaweka ule ugonjwa atawaongoza mwende kwa mganga fulani. Mkienda kwa yule mganga, mkifika kule yule mganga atafanya vitu vyake, yule mtoto atapona. Mkiona amepona, mnaanza kuamini kwamba kweli jamani yule mganga ni wa ukweli kabisa, anaponya. Kumbe sio, wale wote ni jamii moja, ila wametengeneza tu kama imani ili ile imani muifuate, ila ni watu wanaotaka kuwanasa ninyi wengine, kwa sababu ni wale wale, ni kama wale wacheza kamari. Wacheza kamari unakuta wanacheza wanakula, wale wanaokula ni wenzao. Wewe mtu mwingine nenda uingie pale unavyoliwa. Sasa na hawa manabii feki, kumbukeni hii miujiza unayoifanya, matatizo anayeyaleta ni shetani. Kwa kuwa ni shetani, huwa anapopeleka watoto wake pale kwa wale manabii wa giza, akipewa chumvi au keki, mnamwona kama vile amepona. Sio kwamba kapona, ni kwamba yule mtu wao amekuja ili ninyi wengine muamini na muingie kwenye ile imani. Ndio maana unasikia kuna fulani si Mwamposa ana chumvi na mafuta, watu wanapona kweli. Ulizeni vizuri, ulizeni vizuri. Mbona kuna watu wamekwenda wengine wameshindikana kupona, na nawajua. Mbona wako waliokwenda wale ambao kabisa kwamba ni kifungo kweli ambacho sio pepo, ni mtu wa Mungu kabisa amefungwa, wameenda wengi, imeshindikana kupona, imeshindikana. Labda mpaka wale majoka ndio wanaweza wakaonekana kama vile wamepokea uponyaji, ili ninyi ambao ni wajinga mzidi kufungwa kwenye huo ujinga. Lazima ifike hatua tusimame na kukataa ujinga huo, maana wengi mnapenda eti jamani nataka nipone, ni muujiza. Mungu anatoa muujiza kwa mtu anayeacha uovu. Usije kujidanganya hata siku moja. Eti Mungu utakwenda na uzinzi wako na ulevi wako na bange zako, hutaki kuacha uchafu, eti unataka Mungu akuponye, akupe muujiza ili uendelee kumtukana, si ndio? Akuponye uendelee kwenda kwa ganga wa kienyeji, si ndio? Lazima tumjue Mungu kwamba ni Mungu anayeponya watu wanaokubali kukaa kwenye njia zake. La sivyo hayo mafuta mtayaoga, mtakunywa mpaka chumvi, hamtapata matokeo yoyote. Sasa wewe sasa hivi na mimba, hiyo mimba ulionayo, unajua ndani yako kuna nini? Maisha yako mwenyewe ni maisha ya uovu. Halafu unajisifia, nimekwenda kwa Mwamposa, nimekula mafuta, nimepewa chumvi na keki, sasa hivi nimepata ujauzito. Ndio mnabeba majoka kama yale aliyoimbaga Bahati Bukuku Zinduna. Wengi mna mazinduna, mnafikiri ni watoto, na wengine anaweza kazaliwa asijidhihirishe kabisa kwa muda huu, baadaye utaanza kumwona maisha yake. Anaweza kuwa ni bange tosha, akawa ni mwasherati wa kutupa, kakawa ni kazinzi, ni mzinzi wa kujiuza kwenye madangulo. Hao wengi mnaona kwenye madangulo wanajiuza, wengi ni majoka, wanakuwa na tabia hizo ili waambukize wale watu wa Mungu. Wengi wanaofanya ushoga na usagaji na ufiraji, wengi ni majoka, ni watoto wa nyoka, wanakuja kufanya tabia hizo ili waambukize watu wa kimungu. Ndio maana waulizeni wazazi wao hizo mimba walizipata mazingira gani? Unakuta wengine walikuwa wanapata dawa kwa waganga wa kienyeji, wengine wametongozana tu mitaani wakatiana mimba huko, wengine ni mimba za ajabu ajabu, ndio maana yanazaliwa mapepo. Na wengine wanasema mbona wachungaji wenyewe wanazaga watoto mamalaya? Ndugu yangu nisikilize vizuri, huwezi kujua kule mwanzo pia ambapo shetani anakuwa na watafuta hawa. Nisikilize, mchungaji hazai aliyeokoka. Ndio maana usipokuwa makini, hata kama ni mchungaji, unaweza ukazaa pepo, unaweza ukazaa jini. Na kueleza ukweli, huzai waliookoka. Ndio maana lazima, ndio maana tunatoa masomo kuzingatia unaoa mtu wa aina gani, unaolewa na mtu wa aina gani. Ndio maana Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, msiende kuoana na mataifa mengine. Unaweza ukaoa mwanamke fulani, kumbe yule mwanamke ukoo wao ni manyoka, ukajikuta na wewe umekwenda kuungana na mizimu, umeenda kuungana na majoka. Sikiliza katika kitabu kile cha Nehemia, Nehemia sura ya 13.
Mstari wa 23 mpaka wa 25. Nehemia sura ile ya 23. Sura ya 13. Nehemia sura ya 13 mstari ule wa 23 mpaka mstari ule wa 25. Tena siku hizo hizo nikawaona wale Wayahudi waliokuwa wameoa wanawake wa Ashdodi na Amoni na Moabu, na watoto wao wakanena nusu kwa lugha ya Ashdodi, wala hawakuweza kunena kwa Kiyahudi, bali kwa lugha ya watu hao mojawapo. Nikagombana nao, nikawalaani, nikawapiga baadhi yao na kuwang'oa nywele zao. Nikawaapisha kwa Mungu nikasema, msiwaoze wana wao binti zenu, wala msitwae binti zao ili waolewe na wana wenu wala ninyi wenyewe. Je, Suleimani mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Mungu amesema msioe hawa watu, ninyi mnaoa. Msiolewe na hao, ninyi mnaolewa. Unafikiri unakwenda kuzaa nini? Ndio hiyo mnakwenda kuzaa majoka, mnazaa majini. Na ngoja niwaambie, mtoto yeyote mnayemwona anabadilika na kuwa nyoka, hao wana tabia fulani, nisikilizeni. Moja, anaweza akawa yule mtoto ni pepo kabisa, sio mtu, akawa ni joka kabisa, ila alizaliwa kawaida kama mtu, ila asili yake sio mtu. Ndio maana anajidhihirisha na kuwa joka na kuonekana. Namba mbili, watu wanaokuaga namna hiyo. Wa pili, anaweza kuwa ni mchawi kabisa. Maana uchawini kuna wakati mtoto anazaliwa leo, leo hiyo hiyo anazaliwa, anachukuliwa ulimwengu wa roho, anaingizwa kuwa mchawi kabisa. Kwa hiyo anaweza kawa mchawi, ulimwengu wa roho akawa ni mtu kabisa, anawanga kabisa, ni mtu, lakini huku mwilini akawa yuko hoi, ni mgonjwa, atakuwa anabadilika na kuwa nyoka. Haya, mtoto wa tatu ni mtoto ambaye anaweza kuwa sio joka, akawa ni mtu kabisa kama watu wengine, ila ni mtu aliyeibiwa, yani kachukuliwa kama msukule, na mpaka ilichukuliwa kuna milango ilifunguka kwa wazazi. Yamkini hao wazazi wenyewe walikuwa ni watu wa maisha ya maovu, maisha ya dhambi, au yeye mwenyewe kama alikuwa anajitambua kuna uovu alifanya akawa kanaswa. Kwa hiyo wanakuaga mazingira hayo. Sasa unaposema umekwenda kumwombea, msikilize vizuri. Kama ni pepo hawezi kubadilika kupona, kwa sababu Mungu hawezi kuliponya. Hata kama ukifanya maombi ya namna gani, Mungu hawezi kuponya. Na ninyi mnaoombea watu wengine, unaweza kuta wewe hauna nguvu ya Mungu, au wewe unaenda kuomba uko wewe ni mchafu, Mungu hawezi kufanya. Na kitu kingine, kama ni mtu aliyefungwa, ujue kwa nguvu ya Mungu wa mbinguni aliye hai, yule mtu atakombolewa, atarudishwa. Unaona? Na kama ni mchawi, mjue kabisa kile kifungo ili kivunjike inahitajika maombi ya nguvu. Na wanapokwenda kwa waganga wa kienyeji au manabii wa feki, hawa wale manabii feki na waganga wa kienyeji ni kitu kimoja. Wanajua huyu ni mwanamembe mwenzetu, ndio maana wanaweza wakagusa kidogo tu kaona mtu amekaa sawa. Kwa hiyo msifikiri kwamba ni Mungu anayekuwa amefanya hapo, hamna. Ukiona mtu anatumia chumvi, mafuta, bangili, vitambaa, huyo ni agent wa giza. Usipeleke mtu wako kufunguliwa kule, na wanapopelekwa kule wanakwenda kuibiwa vitu vyao katika ulimwengu wa kiroho. Wanaibiwa vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yao. Wengi mnafikiri eti wao nimeenda kwenda kwa fulani, nimekula keki, nimepewa chumvi. Msifikiri zile chumvi ni za kawaida. Mnaondoka na vitu vyenu vimeibiwa. Ndio maana tuweze kuelewa sasa, na amini mmeelewa sasa. Kwa msemo mnafurahia, oh ni kwa sizai, sasa hivi nazaa. Umezaa watoto gani? Ndio maana waangalieni, chunguzeni watoto wote waliozaliwa kwenye miujiza hii ya mafuta na chumvi. Waangalieni vizuri walivyo. Wachunguzeni, nawaambia kuanzia leo, wachunguzeni. Mtakuja kuleta comment hapa kwamba mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, unachokiongea ni kweli. Wachunguzeni kuanzia maisha yao mwanzo mpaka mwisho. Na wote mliosema mmekula chumvi na mkapata miujiza ile feki, mpaka sasa hivi jiangalieni. Mungu awasaidie kwa ujumbe huu uweze kuwaponya na wengi muweze kujua na kuelewa mfanye nini.